Nikaenda saa nikaekwa kwa karumu kengine imejaa mabunduki, hiyo rumu imejaa mabunduki ndani. Nikaekwa hapo kwa hiyo room. Sasa huyo msichana anaitwa Stacy akakuja, nikamuuliza, akaniuliza nini mbaya? Nikamuuliza nikamwambia mimi nimefanya hivi, madamu tumefanya hivi na hivi, akanirudisha kwa ofisi. So in case nani Mohamed akikuja huyo ofisi, kuja tu mwambie chenye kimeendelea huko. Sasa kidogo kidogo hivi nikaangalia kwa CCTV, nikaona Mohamed amekuja kwa gate, nikasikia roho yangu imebeat. Stacy akatoka akapanda stairs akaenda. Mimi nikarudi kidogo, akaniambia kuja hapa. Akaniuliza kwa nini umekataa kufanya kazi? Nikamwambia mimi sijakataa kufanya kazi. Nikamwambia mimi sijakataa kufanya kazi. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia mimi sijakataa kufanya kazi, ni mimi nimeambiwa tu nifanye nini, nitoke hapo. Ni yani ananirudisha kwa ofisi juu nimelala 30 minutes jana. Akaniambia ah, ni sawa. Sasa venye mimi nafikiria ananiambia enda, mi nainama nichukue bagi yangu na kwambia huyo jamaa alinishika, alinikanyaga, alinipiga, alinipiga, akachukua electricity shock akanipiga ingine kwa kifua, ingine kwa mgongo, ingine hapo kwa roho, saidi ya roho. Sasa saizi hadi I have to take a pill, lazima ni take dawa ndio i control pulse zangu, ina beat more. Sometimes ina beat 115 per minute instead of 72. So ndio nikaenda hospitali nikakuta nimekuwa na hiyo shida. Sasa that date 5 hakunipeleka hospitali, didn't do me anything. The same same day akanipeleka kwa nyumba ingine niende